Mtazamaji wa Mimi Online TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Leo Disemba 14 tunayo taarifa kutoka mahakamani kwa kuwa Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam imetengua uamuzi wa Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema lililoidhinisha uamuzi wa kamati kuu ya kuwavua wanachama Halima Mdee na wenzake 18. Hii leo akitoa uamuzi huo, Jaji Cyprian Mkeha amesema kitendo cha wajumbe wa kamati kuu kuwa pia wajumbe wa baraza kuu na kutoa uamuzi wa rufaa ni kinyume cha kanuni za haki asili. Mahakama pia imeamuru Chadema kuzingatia haki za asili wakati ikishughulikia rufaa za akina Mdee na wenzake. Kwa uamuzi huo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapaswa kusikiliza upya rufaa za akina Mdee kwa kuzingatia kanuni za haki za asili. Mei 11 mwaka 2022, Mdee na wenzake 18 walikwenda mahakamani kupinga uamuzi wa Baraza Kuu la Chadema wa kutupilia mbali rufaa walizokata wakipinga kamati kuu ya chama hicho kuwavua wanachama, ambapo tukio hilo lilifanyika Novemba 27 mwaka 2020 na walivuliwa wanachama wakidaiwa kuwa walienda kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalum bila kupendekezwa wala ridhaa ya Chadema. Mimi Online TV inafuatilia taarifa hizi zaidi, lakini nikueleze kuwa baada ya hukumu hiyo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika taarifa yake kupitia mkurugenzi wa mawasiliano, itifaki na mambo ya nje John Mrema imeeleza kuwa tumepokea hukumu iliyotolewa leo Alhamisi 14 Disemba mwaka 2023, uamuzi wa Mheshimiwa Jaji Cyprian Mkeha, na kwamba namba moja alisema kuwa uamuzi wa kuwafukuza wanachama waliokuwa wanachama wao 19 ulifanywa na kamati kuu ya chama umeendelea kusimama, upo pale pale, na mahakama imekubaliana kuwa taratibu zote za kikatiba za Chadema na sheria za kanuni zilifuatwa kikamilifu na kamati kuu katika kuchukua uamuzi huo. Hawa ndio Chadema wanavyoeleza, lakini wanasema swala la pili ni kwamba maamuzi ya baraza kuu kuhusu rufaa yamefutwa na hivyo baraza kuu linapaswa kukaa upya kusikiliza rufaa, lakini kamati kuu ilishawafukuza wanachama na uamuzi wake jaji amesema upo wazi na upo sahihi. Na katika taarifa hiyo imeeleza kwamba hivyo basi, kwa hatua ya sasa chama kitawasiliana na mawakili wake ili kutafakari hatua za kuchukua, ikiwa ni pamoja na kumkumbusha spika wa bunge kuhusu utekelezaji wa uamuzi wa kamati kuu ya chama ya tarehe 27 Novemba mwaka 2020, kwani mahakama imethibitisha kuwa walishafukuzwa wanachama kihalali na taratibu zote zilifuatwa. Katika taarifa hiyo yake John Mrema anasema tunawataka wanachama wetu watulie wakati huu chama kinapotafakari hatua za ziada. Taarifa hiyo iliyotolewa hii leo Alhamisi 14 Disemba mwaka 2023 imetolewa na John Mrema, mkurugenzi wa mawasiliano, itifaki na mambo ya nje. Hii ni Mimi Online TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.